Hawa makohani ni makufarun na wachawi. Na kwa sababu gani ni makafiri? Ni kwa sababu wanadai ilmu lghaib, na ilmu lghaib anayemiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasad. Kisha sehemu nyingine Allah anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa Allah. Kwa hiyo mchawi na makohani wote wanaingia katika hukumu ya kufuru kwa sababu wanadai masala ya ghaib. Na tukisema ghaibu ni mtu kudai yale ambayo yako nje ya uwezo wake kuingia katika mamlaka ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mdogo tu, ukienda kwa watu wa design hii atakwambia aliyekoroga ni fulani. Amejueje? Maana yake yadai ilma al-ghaib. Anayekudhuru wewe ni mtu fulani. Amejueje? Ni kudai ilmu al-ghaib. Sasa yeyote atakayedai ilmu al-ghaib anaingia katika hukumu ya nini? Ya kufuru. Hawafikii katika ilmu ya ghaib isipokuwa kwa kutumia njia za majini, bikhidmati aljinni, wanawatumia majini, wa ibadatihim, na kuwaabudu hao majini. Na wale ambao wako mbali na dini yao, wale madhaifu wa imani katika dini yao, wakati mwingine unaweza ukaenda kwa huyo kohani, ukifika cha kwanza anakutajia jina lako, anakuambia bwana, unaitwa bwana Suleimani bin Rashid, umetokea maeneo ya Unguja, mtaa fulani, pale jirani yako bwana kuna mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, alafu hujamtajia jina lako, anakufanyia surprise, anakusurprise na kitu ambacho lazima ushangazwe, huyu kajueje? Unaona kwamba hakuna mtaalamu kama huyu, hakuna hodari kama huyu. Lakini njia gani aliitumia? Ni njia ya isti'anatu bil jin, kataka msaada kwa majini, kisha akafikia kukueleza hayo aliyokueleza. Na hafikii kutaka msaada kwa majini isipokuwa ni baada ya kuwa ameshamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa msingi huo sasa, haifai kwenda kwa hawa makohani ambao wanaodai kwamba wanajua ilmu ya nini? Ilmu ya ghaibu.